Hali mbaya sana. Kwa hiyo uhalifu huu ili upungue, lazima tukubaliane tuwe kitu kimoja. Lakini kitu kinachotuharibu Waislamu, tuna mapenda moyo ya watoto wetu. Tuna mapenda moyo makubwa, tunawapenda watoto wetu kupita kiasi, tunawapenda watoto wetu kinyume na maamrisho ya Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad. Hapa ndo tumekosea, na ndio maana leo ukienda maskani za wavuta bangi hapa zinjaa. Leo kabla ya kuja huku tushakamata kundi la wavuta bangi na wanakunywa dabu kiki kwa makundi pale Msingini. Watu wazima wengine washafika miaka karibu 70 wanakunywa pombe, wengine walemavu, ujinga mtupu wanafanya. Wewe baada ya kuamka asubuhi kwenda kutafuta riski, saa 3 unaamka kwenye kikao cha double kiki, kweli mmepiga mduara mnakunywa double kiki. Halafu bahati mbaya sasa wakishakunywa walivyo washenzi hao walevi, wanazibakisha alafu wanazitupa humo, wanaokota watoto wadogo wanakunywa. Mtoto mdogo anazaliwa anaanza kuwa mlevi, mtoto mdogo tu miaka 4 5 anaokota, hajui double kiki nini, si ndio? Anaona juisi au soda au maji ya kunywa, anakunywa, akinywa anaanza kupata nishai, akipata nishai anaanza kuharibika. Unakuja mtoto akifika miaka 14 15 humwezi tena. Hapa vyama vya ulevi havipo, bangi haivutwi, bangi haivutwi, double kiki hapa kuku hazinywewi, anakunywa double kiki hapa. Halafu ndio hao wanaotembea na mapanga viunoni. Akishakunywa double kick, akishapiga madonge yake, atia panga kiunoni, anakuja kuikata ndizi yako hiyo hapo saa 6:30 mchana, kweupe mwenyewe unaona, anakuambia kuja na kupiga panga. Haya shekhe, ndizi yangu mwenyewe hivyo. Ndizi yangu, ngomba wangu mwenyewe nimeupanda, wewe unaikata, alafu nakuja kukwambia unanibia ndizi yangu, unanitolea panga. Hayo ndio maisha tuliyofika sasa hivi. Mapanga huku hayako? Eh? Ukizuba hakumchezea mapanga. Wanaofanya haya ni nani? Ni hiki kizazi chetu. Maana anayefanya haya ni Hatibu, Kombo, Juma, Omari, Ali, Hasani. Si mwingine, ni kizazi chetu, wenetu. Kwa sababu vipi? Tumekosa kufuata maamrisho ya Mtume Muhammad. Wallahi billahi tallahi, na hapa kwa jina la Allah, lau kana kwamba tungefuata haya maamrisho ya Allah na mafunzo ya Mtume Muhammad, tungewalea watoto vizuri hawa. Lakini leo atoroka chuoni humuulizi, hendi skuli humuulizi, mpaka unapata mtoto sugu nyumbani, halafu mwisho atakukimbia, anahamia maskani, maskani analala mwituni, wanajiga mabanda porini huko akiba kuku akipika. Kweli si kweli? Hayapo. Tuambiane ukweli, sawa? Na ndio maana sisi wakaguzi wa shehia tumeshuka chini kwenu huku, tuje mtutume kweli kweli, mtutume, kwa sababu ni kazi zetu hizi, lakini hamtupi ushirikiano.
Sisi.